Mbali sana maisha ya ujana.
Mambo ya peace.
Peace. Yaani si ili jina si limetokea wapi?
Peace yani unajua nini? Peace yani ni peace kali, yani ni demu mkali watoto wa Arusha hao.
Piskali.
Najua kwamba wanamzungumzia mwanamke ila peace.
Slogan ya A-Town.
Kama sasa hivi kajaa, okay.
Peace yani ni mwanamke ambaye kajaa.
Peace kama peace.
Peace kama peace.
Twitter sasa hivi kuna tabia wanaitana mpwa. Kama una tweet sana kule Twitter kuna msemo umeingia kila mtu mpwa, si mwenyekiti, wakina Mwana FA, si katibu, yani mpwa.
Mm?
Wanaitana hivyo. Sasa Kelly H Mzazi na Geoffrey, si ndio JS hapa. Kama kawaida yangu mimi utaratibu wangu ukisikia LIO Leo na kujuza kuhusiana na fact duniani, kitu kitu za kweli. Unawezekana ukawa unajua, ila ninachofanya mimi ni kukusanua na kukujuza zaidi, hususan katika tafiti zinazofanywa na wagunduzi na wachunguzi mbalimbali duniani kuhusiana na vitu mbalimbali kama kawaida yangu, maisha ya mwanadamu, wadudu, wanyama, stories hapa na pale, na vile vitu ambavyo kama hujui rekodi yake basi mimi nakusanua kupitia kitu kitu hapa hapa katika station yetu ya taifa TBC. Sasa hivi wacha nipige kitu kitu, alafu baadaye na mimi nitamaliza kwenye mada kama inanigusa hivi.
Okay.
Unaambiwa hivi bwana, leo nataka nikujuze kuhusiana na ndege kuku mweusi. Eti wewe kumuona kuku mweusi kabisa. Yaani achana na manyoya, yaani kuku ni mweusi, ngozi yake nyeusi, yai lake jeusi, nyama yake nyeusi.
Wow. Ah, huyo sijaona. Huyo sijawahi kumuona.
Mm.
Kelly, uliwe kumuona?
Mm, hapana.
Sasa huyo kuku yupo. Unaambiwa kuku mweusi duniani, jamii ya kuku mweusi duniani, ndege huyu ambaye manyoya meusi, nyama yake nyeusi, miguu meusi, mpaka yai jeusi. Inasadikika ndo kuku mtamu zaidi duniani, tofauti na kuku wengine wote tunaotumia sisi.
Do?
Huyu kuku anaitwa Ayam Cemani ambaye anapatikana bara la Asia, na nchi ambayo kuku huyu anafugwa kwa wingi au kupatikana ni Indonesia.
Du.
Indonesia kwa he. Sasa huyu kuku bwana, ukimuona picha nitajaribu kukuwekea katika page yetu ya Pro24 pale katika Bang na Pro24 DJs nitakuwekea. Baada ya hapo unaweza kwenda kuiona hii picha ya kuku. Huyu kuku ukiwa na imani ndogo huwezi kumla. Ukimwangalia akiwa amenyonyolewa kama ameungua, ni mweusi sana. Pia ukiangalia yai lake kama yai ni jeusi, manyoya meusi, ila ndo kuku mtamu zaidi. Kwa hapa kwetu waganga wa kienyeji, watu wa mitishamba wanasemaga leta kuku mweusi.
Yeah.
Naamini ukimpelekea huyu anaweza kukimbia hata mganga mwenyewe kwa sababu akichinja kitu cheusi.
Hiyo mwenye yai jeusi.
Yeah, ila damu nyekundu. Damu ni nyekundu, lakini kila kilichobaki katika mwili wake, ngozi, utumbo, yani kila kitu ni cheusi.
Ngozi. Du.
Ehe, na nyama hata ukikata ile nyama kuku ni nyeupe tunajua ukikata, ye nyama yake ni nyeusi.
Mhm. Na ndo
Ila ndo kuku mtamu zaidi duniani, tofauti na kuku aina yoyote, kuku wa kienyeji ama doli wa mayai. Hakuna kuku mtamu kama huyu ambaye anapatikana nchini Indonesia katika bara la Asia. Na jina lake nimekwambia anaitwa Ayam Cemani, si ndio? Unaweza kumgoogle ukapata kumjua zaidi, ni AYAM, si ndio? Unaacha nafasi CEMANI. Unaweza kupata hivyo ukitaka kumjua huyu Ayam Cemani, anapatikana huko Indonesia.
Kuku mweusi.
Sasa kuku mweusi, ila tukiachana nayo kitu kitu nimemaliza, nimesign out, si ndio? Ila kuna kitu nataka niwajuze. Nimefanya interview za kibabe leo
Okay.
oh.
kutokana na yale mambo ya kukaa mbali kutokana na ugonjwa. Sasa wacha nitaje namba yangu kwa sababu vijana wanatuma DM nyingi katika page yetu pale.
Yeah.
Mimi nachelewa kurespond pia, kuna namba tofauti. Wacha niombe radhi kwa wale wote wananitafuta, hususan wasanii tofauti tofauti kupelekea kazi zao.
Mm.
Bwana, napata message nyingi nashindwa kujibu kwa wakati, mnisamee pia nachanganya, lakini ndo tuvumiliane. Bwana, namba yangu ambayo unaweza kuipata kirahisi kama ni msanii, nasisitiza kama ni msanii una project, upo mbali, unahitaji interview, unahitaji ngoma yako kupigwa katika kipindi chetu, check hiyo namba.
Okay.
Lakini sio usiku sana, tunasumbuana tukiwa tumepumzika. 0675 0675 75 60 91, yani 0675 75 01 91. Nimechanganya hapo.
Yaani unaona? Bwana ndio so mkali ndio
Chaka. Au stari. Ah.
maanake nasikia subiri, nasikia 06 75 5 10 6 7.
Hapo.
Wenyewe nimeshindwa kutaja namba moja moja
Au usingizi.
Ah ah, kijana vipi?
jamani.
Unaongea huku na
Hamna. Nimeshindwa kutaja namba moja moja, ni 0765 75 60 91.
Mhm.
Simple.
Simple, unaweza kunicheki humo kwa ajili ya mambo ya kazi. Jamani, tuzingatie hivyo kwa ndugu zangu waliokuwa mikoani ambao wanashindwa kutufikia na kuhitaji interview wasikike Tanzania nzima kupitia katika station yetu ya taifa TBC. Ni radio kila Mtanzania, ndo sehemu yetu, watu wasikie vipaji vipya, ndo hivyo. Kwenye mada bwana H, wacha niingilie kati.
Yeah.
Jambo gani ambalo sipendi kuambia washikaji kuhusiana mahusiano yangu, pisi yangu labda?
Na pisi yako.
Bwana, mimi binafsi sitaki kuelezea vile ninavyopewa mimi, hususan iwe hela, yawe mahusiano mazuri, si ndio, out. Unajua si boys eh? Unaweza kumwambia H hapa bwana, huwezi kuamini bwana, pisi yangu au shemeji yako amenitunuku kiasi hiki cha fedha nifanye biashara au niende dukani nikapendeze.
Yeah, sure.
Unaweza kukuta H anamuona muamini, kuna watu mwakina Sharukani, unaweza kukuta amepinduka kesho.
Laana bwana.
Kesho, shemeji sijafuturu leo. Hasa yule mama yako.
Ndo hapo sasa.
Vizinga vya hapa na pale.
Kisa nimekwambia na mpunga.
Kisa tu tumeambiwa mpunga, shemeji sijafuturu, yule sio mama yako.
Eti mamako.
Yule yani yule sio mzazi wako. Shemeji, naumwa najisikia vibaya, ile sio hospitali.
Sasa mke wangu mimi tena uje kumuomba hivi.
Mke wangu mimi, mpenzi wangu mimi, wewe unawezaje kuomba hela?
Uwe na staha bwana.
Shemeji, fanya manuva basi.
Shemeji sijala. Inasumbua sana bwana. Wacha nimalize hiyo. Kitu kitu tumeishia hapo.
Kitukitu. Hii ni Kitu Kitu.
Ila subiri bwana H. Kuna watu wanatusikiliza bwana. Just Makuku bwana. H juzi umekuja umekula pale.
Sema hajanipa kidali yule.
Hajakupa kidale. Just Makuku.